This is tztime Online TV and niko na washikaji ambao wengi sana tunawatambua kwa jina la Makomando na naona leo wako kikomando zaidi. Niko na Fred lakini niko na washikaji wengine wote ambao nadhani mnawatazama kupitia tztime Online TV. Sita kuongea mengi kwa sababu niko nao na wapo kwa ajili ya show kubwa sana ambayo inafanyika muda huu hapa. Freddy, nahitaji uwaambie Watanzania uko na kina nani na kwa nini mko hapa.
Yeah. Niko na Makomando na tuko hapa kwa ajili ya show pia ili tamasha nime play part ya kuwafundisha mamis dance, kwa hiyo nimekuja kuparticipate like a teacher, like a Makomando we have a show inside there. Yeah.
Sawa. Tumeona mmekaa kimya muda mrefu sana. Unajua kuna vitu ambavyo mnavitoa lakini sio vile ambavyo tulikuwa tunavitegemea au tulivyokuwa tukivitegemea kwa mwanzoni na sasa hivi. Yaani kuna difference between makomando wa sasa na waamini wa zamani na sasa. Nini ambacho kinasababisha utofauti huu utokee?
Huko dunia hii kweli dada.
I am here.
Ngoma gani tumetoa mpya?
Actually that is very hard question.
Why?
It's because it's a hard question.
Mupe Muluke unaijua?
Yes, I guess so.
Yeah, ndo ngoma inayosumbua sasa hivi mjini.
My real point ni kwamba ni nini, yani yule makomando wa mwanzo na makomando wa sasa hivi kuna utofauti kidogo ambao tunauona. Unajua makomando yule alikuwa ni wa kukick. That's the point. Sasa hivi makomando wa sasa hivi tunataka kujua tatizo ni nini, labda ni usimamizi au labda mko wachache. That's the only question.
Na mi point yangu, ingia Instagram sasa hivi, fungua, utakutana na Mupe Muluke everywhere. Tuna kiki na tunafanya vile vile like before tulivyokuwa tunafanya, lakini sasa hivi ni zaidi, kwa sababu tumeweza kugundua kwenye Bongo Flava hakuna ndimu zaidi ya Makomando. Ya kwa usimzungumzie mkali wa stage zaidi ya Makomando, wengine wanafuata. Yes.
I got question kwa mshikaji wangu hapa. Muki one. Muki nakuonaga mrefu sana lakini tuachane na hilo swala. Tuambie umetuandalia nini leo kwa sababu nakumbuka the last time tumekuja hapa nilionana na mshikaji tu Freddy ila tukuongea naye. Lakini leo tumekuona na wewe. Ni nini haswa ambacho kimekusukuma mpaka kusimama pamoja na mshikaji mpaka leo? Najua makomando ulikuwa wengi lakini kila mtu amechomoka kivyake ila wewe mpaka sasa bado uko na Freddy. Nini ambacho kimesababisha mpaka leo muendelee kuwa strong makomando?
Kwanza makomando ni wawili ambaye Freddy Wine na Muki, na ambaye ndo tunaimba pia. Hakuna kilichosukuma zaidi ila tupo kwa sababu ya kushow love pia, na ili tamasha ni kubwa Miss Kinondoni sio la kitoto, ndio maana mpaka sisi tuko hapa. Tumekuja na timu yetu Muki, Freddy, Makomando na G-Boy, producer wetu Kadrick Tachi. Kwa hiyo tuko hapa sio kitoto, kwa sababu tamasha ni kubwa, na ndio maana limetusukuma mpaka tumefika hapa, umeelewa? Na ndio maana tuko hapa kwa sababu tunahitaji kuonesha kwamba Makomando ilikuwa ipo kimya, Makomando ilivunjika, lakini Makomando imerudi upya. Kwa Makomando ina kitu kipya na Makomando imehitajika hapa. Umeelewa? Imehitajika kwenye Miss Kinondoni. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatakiwa kioneshwe ili watu wazidi ku appreciate Makomando na wajue Makomando inafanya nini na Makomando ni watu wa aina gani au wanamuziki wa aina gani. Kwa hiyo Makomando is better, Makomando is back.
Watanzania walikuwa wanaamini kabisa kwamba watu wakikaa kwenye kundi wana zile tabia za kusnichiana na nini, ndio maana wanachomoka. Lakini tofauti na makundi mengine yote yalivyoporomoka, makomando mmeendelea kuwa hii. Sababu haswa ya nyie kuendelea kuwa strong ni nini?
Sababu ya kuendelea kwa strong kwa sababu ya mioyo yetu pia na heshima zetu na kuaminiana kwetu. Maneno pia na utendaji wa kazi wetu. Tuna chemistry zinaendana sana. Umeelewa? Tofauti na mimi nikiwa na msanii mwingine nikifanya kazi, tofauti na kufanya kazi na Freddy tukiwa kazi kama haza ya Makomando, au tukifanya kazi na producer mwingine tofauti kama na Kadrick Tachi au Dacha au nani tuliofanya naye kazi au Jobanjo, umeelewa? Ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana Makomando bado ipo na hata imerudi kwa mshtuko na kwa nguvu kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana Makomando bado ipo. Japokuwa tulitofautiana, lakini Makomando bado imerudi kwa nguvu kubwa na mapenzi ya wananchi na mashabiki. Umeelewa? Mashabiki wanatuhitaji sana. Japokuwa na pengo tuliloliacha, lakini halijazibwa, tumekuja kuliziba wenyewe. Umeelewa? Limerudi na nguvu, hakuna hao wanajitambatamba tu, samba, wanajishaua shaua.
Neno la mwisho kwa Watanzania, maana ndio wanatazama tztime Online TV.
E bana, Tanzania tumefungua page yetu mpya kabisa inaitwa Makomando 255 tufollow. Ni mpya, ina watu wachache. Tunaomba mtufollow ili mpate updates nyingi kutoka kwetu, kwa sababu sasa hivi hatulali, ni kitu juu ya kitu, na tumetoa Mupe Muruke. Nenda YouTube itizame sasa hivi, subscribe YouTube account yetu Makomando.
Okay. I guess nimemaliza na Makomando na najua na show kubwa kwenda kuifanya sasa hivi.